Kwa kuwa bado wanaendelea kuzichakata kwa namna inavyohitajika, na pindi ambapo watapima na kuona ina maslahi mazuri, bila shaka watatoka hadharani na kuweka bayana. Ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ali Shabani Kamwe anaelezea zaidi.
Kuhusu Walid Mzize, tumepata ofa kiasi cha kwamba nyingine hatuwezi hata kuzihesabu. Ofa ni nyingi kwelikweli, na uzuri ofa zinatoka ndani ya bara la Afrika, lakini nyingine zinatoka nje ya bara la Afrika. Ni ofa nyingi, na sisi kama club tunazungumza na mchezaji kwa karibu kujadili hizi ofa, kila ofa inayokuja, kwa sababu kiutaratibu ofa inaanzia kwetu kama club kwa mchezaji ambaye ana mkataba. Mzize ni mchezaji wa Yanga ambaye bakisha miaka miwili kwenye mkataba wake. Maana yake Yanga na Mzize watakwenda kuzungumza kuondoka kama free agent ni 2028 huko, si ndio bwana? Maana yake bado ni mchezaji wa klabu yetu ya Young Africans. 2027, 27, 26, 27.
25.
Kwa hiyo ni 27 maana yake. Tafsiri yake sasa hivi ana mkataba. Kama ana mkataba, maana yake ni kwamba klabu yote inamhitaji Mzize inakuja kwanza kubisha hodi kwenye klabu yetu. Ukitaka kujua athari za mawinga kwenye mpira, anasimama mtu anajitambulisha kwamba nimepokea ofa ya mchezaji na nimeshazungumza maslahi ya mchezaji, tumetuma kwa klabu. Hili jambo ni jambo la hovyo, ni jambo ambalo linaonyesha mtu kukosa weledi na pengine kuto kujua taratibu za football. Huwezi kuja public mtu unamsimamia mchezaji ukasema kwamba umepokea ofa na unaituma hiyo ofa kwa club. Haijawahi kutokea hilo jambo. Ni unawaweka kwenye matatizo hiyo klabu ambayo unasema umezungumza nayo. Kitaratibu ofa inaanzia kwa club, tukisharizika nayo tunaruhusu hiyo club kuzungumza na mchezaji. Kwa hiyo ofa nyingi zinazokuja kwenye club zetu tunazungumza na wachezaji kuwashauri maeneo wanatakiwa waende, kuangalia maslahi yao, ligi wanaokwenda na timu pia kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji kama Mzize bado discussion za ofa yake zinaendelea kwa sababu ziko nyingi zinaendelea, na endapo kama itatokea kuna ofa itakubaliwa, basi tutakuja kuwajuza, lakini as we speak right now Clement Mzize ni mchezaji wa Young Africans mwenye mkataba wa miaka miwili.
Young Africans hao bwana wakitoa tamko lao ambalo limenyoka namna hiyo. Ukimsikiliza Ali Kamwe, jana tulizungumza na Yasmin Razak, unaona kabisa hizi ni pande mbili ambazo hazihivi hata kidogo. Pande mbili ambazo wanaishi Kichina. Lakini mwisho wa siku mchezaji ni mali ya club.
Yeah.
Kama ana mkataba mali ya club, taratibu zifuate, kwa sababu Yanga ni taasisi.
Kama ana mkataba ni mali ya club. Ndio.
Yanga ni taasisi na kuna namna ya kuamua mambo ama kuyaendea mambo kwa kuangalia taratibu zao ambazo wameziweka.
Wamejiwekea.
Kwa heshima pia na upande wa mchezaji kwa maana wawakilishi wake. Lakini klabu kishatamka ina mkataba na mchezaji, basi hakuna namna ambavyo unaweza ukawakwepa kwa namna yoyote ile.
Sahi.
Yeah.
Na inawezekana pia wakawa katika wakati ambapo kama ofa ni nyingi na wanaangalia pia maslahi yao yamekaaje, kwa kuangalia pia na maslahi ya mchezaji.
Sahi. Sahi.
Kwa mimi naamini ni taasisi ambayo inajua inachokifanya na sioni kama wana dhamira ya kumbania mchezaji ambaye wamemtengeneza wao wenyewe.
Yeah.
Na siku hizi ujue mikataba akitoka yule, maana unaweza kaweka terms, utakuwa unanufaika kadiri anavyofanya vizuri katika timu ambazo anakwenda. Kama anatoka timu ataenda timu fulani, kutoka hapa kaenda sehemu nyingine, kuna namna ambavyo unaweza kunufaika kwa namna moja nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naheshimu kwa ambacho amekizungumza Ali, tusubiri, nafikiri swala la muda.
Yes.
Kama mchezaji ameonyesha kuondoka, basi wao kuzichakata hizo ofa kama ambavyo wamezungumza.
Mbona Kiemba anakutazama anatafakari mara mbili mbili, yaani kama kuna kitu
Yani mimi nawaza na inabidi niwaze sasa kwa sauti kwamba nachoamini mimi kama mchezaji anataka kuondoka ataondoka.
Kama mchezaji atataka kuondoka ataondoka.
Ataondoka. Either wewe unataka au hutaki, ataondoka.
Du?
Kwa sababu
Lakini kwa utaratibu.
taratibu huwa zipo za kuondoka hata kama wewe hutaki.
Hivi Yanga wanaweza wakawa wana namna wanataka kulifanya hili jambo, lakini kama mchezaji atakuwa anahitaji kuondoka kwa namna yote anaweza kuondoka.
Ataondoka.
Ndicho
Case
Ataondoka kwa sababu
anachomaanisha.
study si Faisal kwani aliondokaje?
yani ataondoka kwa sababu kuna vitu vingi.
Yaani juzi tu umeshasahau.
Kuondoka ataondoka.
Umeshasahau juzi tu Faisal alikuwa na akaondoka.
Bila wao kutaka.
Lakini issue ya Faisal kuna namna ambavyo ilifanyika baadaye.
Hamna namna. Yaani kama mchezaji anataka kuondoka,
Kwamba anaweza kugoma kwamba sina furaha.
Anaweza. Kwani atakuwa yeye ndo wa kwanza?
Sema unikumbusha.
Yaani ndo nakwambia kama mchezaji akitaka kuondoka.
Hata issue ya Prince Dube unaikumbuka kutoka Azam pa?
Yaani mimi ndo nakwambiaje? Yaani mchezaji akitaka kuondoka anaondoka.
Alikuwa na mkataba. Kweli. Dube alikuwa na mkataba na Azam FC pale.
Lakini sasa hivi yuko wapi?
Young Africans.
Kacheza Yanga. Kwa hiyo kama akitaka kuondoka
Hakuna mkataba usiovunjika kwa kifupi.
Hakuna mkataba usiovunjika.
anaondoka, kwa sababu
Ni taratibu tu ambazo zipo za kuzifuata.
mkataba wa Mzize umesainiwa sijuzi tu, kipindi ambacho watu wengi wameshavunja mikataba.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini kuna kipengele tu cha kuvunja, ila mchezaji hajataka kuondoka.
Case study ipo. Okay.
Inawezekana na yeye anafungwa na ile kwamba sisi ndo tumekukuza leo unataka kutuvimbia.
Sasa hiyo ni kauli hizo so muumini sana hizo kauli.
Mimi mimi nasemaje? Mchezaji akitaka kuondoka anaondoka.
Anaweza kaondoka. Hiyo iko wazi.
Kwa hiyo mimi hapa siwezi kuwa na kiasi kikubwa cha kuwalaumu Yanga, kwa sababu nao pia labda wanasubiri kile ambacho kitawafurahisha wao na waweze kumwachia, au hawana kabisa mpango huu wa kumwachia.
Inawezekana.
Lakini na mchezaji bado anahitaji kucheza Yanga, akitaka kuondoka anaondoka.
Uzuri kwamba hatujamsikia mchezaji anasema nini.
Bado anataka, mimi naamini bado anataka kucheza Yanga.
Unasema?
Mimi naamini ambao walikuwa hawataki wameshaondoka kwenye timu zao,
Wewe unaamini kwamba Clement Mzize bado anahitaji kucheza?
bado anataka kucheza Yanga, kwa sababu kama angekuwa hataki angeshaondoka.
Lakini muda bado. Isho sasa ndio hili bana. Kiemba vipi bana?
Kwa sababu uzuri, unajua uzuri hatusemi tu vitu viko hewani, tunazungumza kitu ambacho kimeshatokea na ni juzi tu kwenye ligi zetu.
Sahihi.
Hapa hapa wachezaji walisema mimi navunja mkataba,
Aha.
na timu zikaweka vipengele vya kuvunja, mchezaji akasema sawa.
Do.
Si wao wapo sasa hivi.
Kweli. Lakini Mzize anaweza akawa ni mstaarabu. Subiri kwanza utaratibu ufuatwe, aende anakotaka kwenda, lakini mwisho wa siku nachoamini kwamba hakuna mkataba usiovunjika. Kuna vipengele vipo watu wanacheza navyo, basi mtu anaondoka. Na nimemsikia Yasmin hapo jana akisema kwamba wakikataa basi wanajua namna ya kufanya.
Pata GBV, maanake una unyanyasaji unafanyika, lakini tunaweka pamoja. Future Stars na Homeless World Cup tumeingia ubia kushirikiana na wadau tofauti tofauti, ambao kazi yetu sasa ni kuchukua mpira na kufanya maisha ya vijana watoto wa kike yawe mikono salama.
Tunapenda pia kuhamasisha kuhusu jenda, hasa masuala ya ukatili wa kijinsia. Hii ni kama awareness kwetu kwa Tanzania na sehemu nyingine yoyote, kuwapa fursa wasichana na mabinti wanaotoka kwenye mazingira tofauti tofauti kuonyesha kipaji chao kwa kupitia mpira wa miguu, lakini pia kwenye masuala ya gender issue. Kwanza kwenye hii program ya Homeless World Cup tunatoa opportunity nyingi. Homeless World Cup ilitupa nafasi sisi kama Tanzania mwaka jana, kama tunakumbuka, kuandaa mashindano ya Homeless World Cup kwa mara ya kwanza Afrika. Na ile ilitupa nafasi wasichana wetu kupata nafasi ya kushiriki katika kozi ya referee, ambayo kozi hiyo ya referee imetuwezesha pia mwaka huu kushiriki kwenye mashindano mengine ya Homeless World Cup ambayo iliandaliwa na wenzetu nchini Kenya, ambapo pia watu marefari waliotumika walikuwa marefari wa Tanzania pamoja na Kenya. Fursa nyingine ambayo Homeless imetupatia, imetupa fursa nyingi sana za kusomesha wasichana ambao walikuwa na uhitaji wa kwenda shule lakini walikuwa hawana uwezo wa kwenda shule kutokana na changamoto tofauti tofauti za kifamilia. Kwa hiyo project ya Homeless inatusaidia kwa support kupata nafasi ya kwenda kwenye kusoma course tofauti tofauti. Kuna ambao wamepata nafasi ya kusoma coaching course mpaka CAF C, kuna ambao wamepata nafasi ya kusoma kompyuta, kuna ambao wamepata nafasi ya kusoma hotel management. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ambazo zinatolewa na Homeless World Cup kuhakikisha tuna support wasichana wote wanaotoka kwenye mazingira hatarishi kuishi katika ndoto zao.
Zakayo Eliwangu Mjema ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Arusha ARFA, kwa niaba ya shirikisho la mchezo wa soka nchini Tanzania TFF, anatoa baraka kwa timu hiyo akisisitiza kuwa ni fursa kwa taifa la Tanzania, huku mwalimu wa kikosi hicho na wachezaji wakieleza namna walivyojipanga kuelekea katika mashindano hayo.
Hii ni programu ambayo ingetakiwa ifanyike siku nyingi, lakini tunashukuru kwamba mwaka jana sisi tumepata bahati kupitia taasisi ya Future Star tukaweza kuhost ndani ya mkoa wetu wa Arusha shindano la World Cup Homeless.
World Cup Arusha ilifanyika, na nadhani watu wengi waliona lile shindano linaonekana kama ni shindano jipya kwenye nchi yetu, lakini ukijaribu kufuatilia ili shindano kwa wenzetu ni shindano la muda mrefu. Sasa hivi tumepata fursa tena ya timu yetu ya Tanzania kwenda kwenye mashindano ya Homeless World Cup kwa wasichana. Ninaamini kwamba nilizungumza mwanzoni, timu ya taifa ya Tanzania iliweza kuwa ya kwanza kucheza mashindano ya World Cup kwa wasichana, lakini na leo hii tumepata nafasi tena kupitia Homeless World Cup. Timu ya wasichana kupitia taasisi ya Future Star imepata nafasi kwenda. Amezungumza captain hapa, wanaenda sio kwa washiriki, wanaenda kufanya jambo. Ninaamini siku akirudi tutaenda airport kuwapokea wakiwa wamerudi na vikombe na wamerudi wameiletea sifa nchi hii.
Licha ya Tanzania kuandaa mashindano hayo kwa mwaka 2024, kwa Afrika Uganda inatajwa kuwa ndio bingwa mtetezi kwa sasa, ikichagiza uibuaji wa vipaji kwa soka la wanawake pamoja na elimu ya usawa wa kijinsia katika jamii. Kutoka Arusha, kaskazini mwa Tanzania, langu jina ni Hababi Mohamed na hii ni Sport Extra ya Clouds FM.